Na kupingwa sana, hasa katika nchi ya Tanzania. Lakini Biblia inasema katika Amos 3 mstari wa 7, Mungu anazungumza na watumishi zake, manabii wake siri. Kwa Mungu akitaka kufunua jambo lolote kuhusiana taifa, kuhusiana na kanisa, kuhusiana na mtu, huwa Mungu anamtumia nabii. Biblia inasema katika Hesabu 12 mstari wa 6 mpaka wa 7, anasema mimi Mungu, kama kuna nabii katikati yenu, mimi Mungu nitamfunulia, nitasema naye kwa ndoto na maono. Lakini stili kanisa la Tanzania na makanisa mengi hayaamini katika unabii. Tunapozungumzia unabii, ni moja kwa moja ni huduma ambayo inahusiana na kumsikia Mungu. Kama wewe unasikia Mungu au una shauku ya kusikia Mungu, tayari you are in prophetic ministry. The word shama in a Greek word inamaanisha hearing from God, listening from God, kusikia kutoka kwa Mungu. Neno shama limeunganishwa sana na unabii. Mtu yule anayesikia kutoka kwa Mungu aliingizwa moja kwa moja kwenye unabii. Kuna vitu vitatu vikubwa kwenye unabii. Tuna mtu ambaye ameitwa kwenye unabii, ofisi ya kinabii. Tuna mtu ambaye ana karama ya unabii, yeye sio nabii, lakini anakuwa na karama ya unabii. Anaweza kawa mchungaji, ila ana karama ya kinabii, anasikia Mungu kwa ajili ya kondoo zake. Na kuna namba tatu, kuna kitu tunakiita the spirit of the prophecy, roho ya kinabii. Hii inaweza ikawa ni kwenye atmosphere. The moment umeingia atmosphere fulani, you are starting to prophesy. Utamwona mfalme Sauli anaingia kwenye kempu ya manabii and he started to prophesy, na huku yeye sio nabii. This thing tunaita spirit of a prophetic inakuwepo, iko kwenye mahali. Sasa watu wengi wanapinga, watu wengi wanatukana, watu wengi wanauua unabii, hawataki unabii uinuke kanisani. Ni kuziba jicho la Mungu katikati ya watu, ni kufumba sikio la Mungu katikati ya watu. Biblia inasema katika Nyakati wa Kwanza 12:32 inazungumzia wana wa Isakari, anasema ni wana waliokuwa na akili za kujua nyakati. Kwa these sons was a prophet, walikuwa ni manabii, wanajua nyakati ni nini Israeli afanye. Leo makanisa mengi yanatembea katika upofu. Leo watu wengi wanatembea katika upofu. Mataifa mengi yanapitia katika upofu kwa sababu tu the akili a prophetic wameua unabii. Ninasikia baadhi ya pastors wanajaribu kuongea kuna unabii Tanzania. Oh, let me tell you, we are prophet in this nation. Manabii kwenye taifa hili tupo, tupo, I'm among of them, na nitastendi na kuitetea huduma ya kinabii. Ukipinga, mchungaji mkubwa Askofu Lazaro, nilitabiri kifo chake wiki 2 kabla hajafa. Tumezungumza habari za Tundu Lissu kugoma chakula. Tumetoa ushauri kwa nini taifa lifanye vitu vingapi. Unawezaje ukaignore a prophetic na kuikataa kwa sababu ya interest zako? Kwa sababu labda kuna maprofeti, kuna manabii wa uongo wapo, lakini kuwepo na fake haimaanishi kuna original. Original tupo, na Mungu mwenyewe anathibitisha, if there is a prophet among you,